Kusikia hiyo hadithi ya kutoka
Naomba pia
Sasa mtaanza kusingizia oh, pamejaa maji, kazi haziwezi kwenda. Tusimame. Au namwambia hamna hela.
Wenyewe kwanza mnaachia
Biliji unaitafutia kwenye tofali za chini.
Anzia hii hapa.
Umeona?
Naona zinavyokwenda.
Umeona?
Pandishi inayofuata.
Pandisha.
Pandishi inayofuata. Na unatakiwa upige hii hapa na hii hapa.
Pandisha biliji.
Hii hapa na hii.
Unaona? Endelea. Tunaziona?
Tulia sasa. Nagusa mwanzo.
Si unaona?
Unatakiwa ufanyeje kabisa?
Inavyolala kwetu. Haya, pandisha hiyo inayofuata.
Unaitoa nje.
Pandisha hiyo inayofuata. Haya, unaona hii? Nenda.
Hii.
Unaona?
Hebu piga hii. Piga. Piga, achia. Piga hiyo.
Biliji utafuti kwenye tofali yenyewe, unatafutia kwenye tofali zilizotangulia.
Alafu piga sasa hizi.
Kipande cha hapa sasa cha pale sasa, mbona umeenda
Sasa inawezekana hata kule wote wale hawatumii biliji.
Hiyo sawa. Sasa ukiangalia hata kwa macho hii imegonga hizi.
Yule katuona hapa ndio kashika biliji sasa hivi anahangaika naye.
Sasa anzia hii hapa. Fuata hii hapa na hizi.
Kwa wilaya tofali zimejaa yani. Mjini hapo tofali zimejaa kote huku ukipita matofali yamejaa na hela mnazo kwenye akaunti. Kwa nini tofali hamna? Tatizo ni nini? Kwa nini tofali hamna? Huko barabarani tunapita kote. Watu wanaofyatua tofali wamejaa, wamekaa na matofali tu wanasubiri watu wa kununua. Nyinyi huku mnaimba hamna tofali. Tatizo ni nini? Na hela mnazo kwenye akaunti.
Mkuu, tulichokiona tuliona kwamba tufyatue sisi wenyewe mwanzoni tulifyatua, lakini baada ya hapo tukaona kwa spidi hii, baada ya kupokea shilingi 498 tukaona tutashindwa kwa spidi. Yupo tunafyatua wenyewe kupitia mzabuni ambaye kwa kweli kasi yake ilikuwa nzuri, lakini bahati mbaya sana mashine yake ikawa imeharibika kwa siku kama tatu, ndio maana tulirudi nyuma, lakini vinginevyo sasa hivi tunaendelea vizuri sana, ili tuweze kumsimamia tofali liweze kutoka vizuri.
Lakini sasa DC kaanza injinia kusema watu wako kwenye Idi.
Ndio.
Unakuja wewe unasema spidi ilikuwa mbovu. Anakuja mkurugenzi anasema mtu tumempa kazi ya tofali, mashine imeharibika, sasa imepona. Hivi nyinyi mtaweza kweli hii kazi?
Labda niseme tu mkuu.
Tutaweza.
Engineer sijui kwa sitaki kulisema hili, lakini ukweli ni kwamba engineer kwenye hii wiki nilimwambia kwanza asimame. Niliona kama anatukwamisha kidogo. Ndio tukawa tumemweka manager wa TANESCO. Kwa hiyo maana unakuta haya ninayoongea mimi atakuwa anaongea mkurugenzi, atakuwa anaongea na wajumbe, kwa sababu tulikaa tukakubaliana. Sasa na yule fundi anayefyatua matofali pia tulimuita na kumpa maelekezo yetu kama hawezi ili tuhaye mtu mwingine. Kwa hiyo naye sasa hivi anafanya masaa 24, tulikubaliana naye hivyo. Ndio maana tunasema spidi yetu sasa inakwenda vizuri. Na kipindi hiki cha Pasaka basi tukasema kwa sababu tofali hazipo basi waondoke, alafu wakimaliza warudi. Katika urudiji jana ndo wameanza kuingia mafundi wengi. Ndio tunaona sasa kazi inaenda, na hata ulivyotukuta tulikuwa tunajaribu kujadili pia tuone kwamba tunafanyaje ili kuongeza hapa mafundi na spidi iende kubwa. Ndio tulikuwa tunajadiliana na manager wa TANESCO, ilikuwa observation yake ya leo kwamba tukae tuone tunalijadili vipi ili tuone, kwa sababu fundi huyu pia ni mgeni, aliyekuwepo pia tulimfukuza kwa sababu tuliona anatukawisha. Kwa hiyo huyu aliyopo nafikiri ana wiki mbili sijui. Ndio mkuu.
DC, mkurugenzi na wengine, acheni kukusanya maelezo. Acheni. Yaani mmejitayarisha na maelezo mengi ya utetezi badala ya kujitayarisha na maelezo ya kazi. Tokeni huko, ingieni kwenye kazi. Kazi hairidhishi. Mimi nawaambia ukweli.
Ni kweli mkuu.
Mna hela kwenye akaunti, kazi haiendi. Umenielewa? Mnajitayarisha na maelezo, mara mafundi wameenda sikukuu. Yaani hakuna maelezo ya aina hiyo ya mafundi kwenda sikukuu. Hakuna maelezo ya mashine kuharibika. Hamna. Mtu mashine ikiharibika, si mnamlipa hela? Si mnaenda kwa mwingine mwenye mashine nzima? Hakuna shortage ya matofali hapa, hakuna. Ni nyinyi tu wenyewe. Kwa matofali hapa hata mkiamua kesho, hela mnazo kwenye akaunti za serikali. Mkiamka kesho, mkaenda kuchukua malori watu wa matofali, ukaenda hapo Usagara sijui wapi, matofali yote yatahamia hapa.
Leta makaa hapa linakuwa bei mkuu.
Yaani haya majengo hatujengi moja moja.
Ni sawa.
Yanatakiwa yote yanajengwa wakati. Yaani ndio maana mimi niliposhangaa hapa nilivyokuja nakuta jengo moja tu. Sasa nashangaa. Yanatakiwa yote yawe, yani huku linajengwa, huku yanajengwa, huku yote yanaenda kwa wakati mmoja.
Labda mkuu useme tu ni kweli Hela tumepata muda mrefu na zimekaa, lakini na spidi yetu ilikuwa hairidhishi kabisa. Tulikuwa hatuendi kabisa, lakini sisi wenyewe kwa sasa hivi at least tunaona tunakwenda. Kwa hiyo tunaamini kabisa, tulikubaliana hata mengine ndani ya miezi 3, si ndio? Haya mengine yote yawe yamekamilika,
Mengine katika mwezi mmoja kama hii kwenye mwezi mmoja.
Hela.
na kwamba tulisema kwa sababu tunakimbizana
Tarehe sasa ya majengo yote kukamilika ni lini? Tarehe ya majengo yote manne kukamilika.
Zinatofautiana, kwa mfano hii naishi
tuchukue yale ya msingi.
Yaani nasema majengo manne yote yanakamilika lini?
sawa.
Mwisho wa mwezi wa saba. Mwisho wa mwezi wa saba, tarehe 31 mwezi wa saba. Yote manne. Sawa.
Haya mawili ambayo tumeanza nayo sasa hivi, ile pale.
Kwa hiyo yote tuseme, yani miradi hii tunategemea hayo majengo manne kufikia hiyo tarehe
Tarehe 31 mwezi wa saba. Lakini sio kwa spidi mnaoenda nayo. Hamwezi. Hata mfanye muujiza gani? Kwa staili mnaoenda nayo hii ni mpaka mwaka mpya. Mtazungumza na kila aina ya maelezo, lakini hapa kabla ya mwaka mpya hamjamaliza. Na tutawakuta mwaka mpya hapa mnakanyagana bado. Hela zimeisha. Maanake hapa ikishafika mwezi wa saba mnaanza kuwa tumeona hela zimepungua, sijui nini. Unajua? Hela hazikosi matumizi. Sasa hizi mna madeni ya madiwani.
Tumekuelewa mkuu?
Kabla ya tarehe 5 mnatakiwa kuwa mmelipa madiwani madeni yote. Mtachukua hizi hizi.
Hapana.
Mimi sinajua halmashauri zilivyo.
Hatuwezi.
Utasikia hela za hospitali zimeenda kulipa vinua mgongo vya madiwani. Wewe si utaona? Tuko hapa. Kwa yani hapa hakuna sababu, hela ya serikali ipo kwenye akaunti. Unasikia chama? Sasa hamwezi kuwa mnasema sijui ameenda sikukuu, sijui fundi mkuu. Fundi mkuu ndio kitu gani?